Huyu anaitwa Celine. Mida hii asubuhi anaamshwa na ujumbe mzuri sana kutoka kwa moja kati ya marafiki zake. Ujumbe wenyewe unasema kwamba hapo zamani kulikuwa na tone dogo la mvua lililosita kuanguka. Lilifikiri mara zote mimi ni mdogo sana, siwezi kuwa na maana yoyote ile. Siku hiyo lilitaka kubaki likiwa limejificha ndani ya wingu, lakini hata hivyo likaanguka na kutoa kwenye mmea uliokuwa na kiu. Mmea ukachanua na muda mfupi baadaye ndege akaja kunywa maji pale. Alafu mtoto mmoja akatabasamu kwa kuona bustani ndogo inapendeza. Tone lile dogo likajifunza jambo hili, huhitaji kuwa mkubwa ili kuleta tofauti. Mara nyingine kujitokeza kunatosha kabisa kufanya jambo zuri au kufanya mabadiliko. Habari za asubuhi Sunshine, hatimaye kumekucha. Toka kitandani ujiandae kwenda shule. Baada ya kumaliza kusoma ule ujumbe, msichana ambaye ni Celine akawa kaamka kitandani pale. Bi mkubwa naye ndio alikuwa kaja kumwamsha kwa ajili ya kujiandaa kwenda skuli. Na kingine, siku chache mbele ni birthday party yake. Kwa hiyo bi mkubwa akawa anamwambia awe makini sana na marafiki atakaoalika nyumbani kwake, asije akamletea waoni na nini. Celine akasema marafiki zake wote ni wastaarabu na anaamini wakija hapa nyumbani hawatavuruga kitu chochote kile. Basi bana, Celine akaondoka akaingia mpaka mazingira ya skuli huko. Kuingia huko kuna rafiki yake mmoja ambaye ni Jesse, na mchizi ndio huwa anamtumia ujumbe kila asubuhi. Akawa amemsifia na nini leo kawahi kuja shule. Celine akasema ni kawaida yake kila siku kuwahi. Mchizi akamwambia kama isingekuwa nakutumia ujumbe kila siku asubuhi wala usingekuwa unawahi. Kila nikituma huwa unawahi, lakini siku nisipotuma unachelewa. Imekuwa ni kama desturi ya Jesse, kila akija shule asubuhi anamletea Celine vizawadi. Hii ni kutokana na mchizi anampenda Celine, alafu bado hajamwambia kabisa. Mida fulani akiwa break na wenzake, kuna mchizi mwenzake anaitwa Coredy, alikuwa anamuuliza wewe na Celine ukaribu wenu upo vipi kwani? Maana tangu kidato cha tatu watu waelewi. Mchizi akasema ni urafiki wa kawaida tu, hakuna chochote kinachoendelea. Coredy akasema pana, tangu kidato cha tatu eti mpo marafiki, hilo ni swala ambalo haliwezekani kabisa. Kuna ukaribu ambao unauona unajaribu kutengeneza kwake. Jesse akasema ndiyo, lakini anaogopa kumwambia isije kavuruga urafiki wao. Washikaji zake wakamwambia sio uhalifu bwana, wewe nenda funguka hisia zako, kama kikukataa mtaendelea na urafiki wenu, lakini kumwambia mtu hisia zako wala haiwezi kuwa uhalifu. Oya, empozi kwanza kidogo. Hii inaitwa School Friendship. Make sure upo na mimi kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Huyu rafiki yake na Jesse ambaye ni Coredy, kuna mdada mmoja huaga anampenda anaitwa Ruby. Kwa hiyo leo ndo akawa amemfuata na kidogo alikuwa amekorofishana. Mchizi amekuwa akimletea zawadi za tambi na nini, na hilo Ruby alitaki kabisa. Yeye anahitaji zawadi nzuri nzuri kama ambazo Jesse huaga anamletea Celine. Akawa anamwambia si uchukue mfano kwa rafiki yako basi, uone anavyomletea rafiki yake vizawadi vizuri na nini yupo si. Coredy akasema yeye ana huo uwezo, uwezo wake unamudu kama hivyo. Kuhusu kumnunulia zawadi za gharama bado hajafikia kabisa kuvimudu. Ruby akajibu kama singekuwa na uwezo wa kumudu ni bora singemletea zawadi kabisa kuliko alivyokuwa anamletea vizawadi vya tambi. Pale pale akatokea Celine na Jesse. Celine pia akamwambia kwamba siku chache mbele kapanga kufanya birthday party. Kwa hiyo kawa kawalika marafiki zake pale na nini, alikuwa yupo na kadi, lakini akawaambia kwa kuwa wao ni mabest friend wake hawahitaji kadi kabisa ili kuja kwenye birthday party yake. Wao wanakaribishwa kama ndugu wa familia, hawahitaji kabisa kuingia na kadi. Kama kawaida Celine akiamka asubuhi anakuta ujumbe mzuri ambao katumiwa na Jesse. Yaani mchizi anajitahidi sana kuwa romantic kwa Celine ili Celine aangalie na aone tu kwamba anampenda, bila hata kuongea, matendo yake yajieleze wazi kwamba anampenda. Leo akiwa darasani, teacher akiwa anaendelea kufundisha, kuna mwanafunzi akaingia pale. Teacher akamuuliza ndio umeingia saizi? Mchizi akajibu ndio, saizi ndio kaingia. Akamuuliza inakuwaje kachelewa kuliko wenzake? Akajibu samahani mwalimu, nimeanza leo tu, nilikuwa kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Teacher akaona oh sawa, njoo mbele ya darasa ujitambulishe. Mchizi akafika mbele ya darasa pale akasema anaitwa Benjamin Smith, lakini wengi hupenda kumuita Benny. Mimi ni mwanafunzi mgeni hapa, nusu Nigeria nusu Marekani. Napenda kujifunza vitu vipya zaidi na napenda kucheza mpira wa miguu. Wakati Benny anajitambulisha pale, jicho la kila msichana lilikuwa kwake, na hivi tena wamesikia eti ametoka Marekani, yani ndo kwanza kapagawa mara mbili. Mchizi akaenda akajikalisha kwenye dawati lake, ilikuwa kasahau kalamu. Celine akamsaidia kalamu pale baada ya kuona anaitafuta sana tu. Mida break ilipofika, Celine alikuwa anapiga story na Ruby hapa. Benny akamfuata akampa kalamu yake na kingine akamshukuru sana kwa msaada wake. Hakujua ni vipi ataandika baada ya kusahau kalamu yake. Celine akamwambia kuna tatizo, watu siku zote waga wanasahau vitu. Muhimu kashapata msaada, kwa hiyo siwaze sana. Kwa mbali kuna msichana alikuwa anamwangalia sana Benny. Sikashasikia mchizi katoka Marekani. Celine akamwambia Benny anaweza akamuonyesha mazingira ya shule hapa, maana msikini mwanafunzi mgeni. Benny akasema ndiyo, anahitaji sana kuyajua mazingira ya shule. Wakaagana pale kwamba muda mchache mbele wataanza kuonyeshana mazingira ya shule. Benny wakati anarudi darasani kwake, yule msichana akamzuia ambaye alikuwa anamtolea sana macho. Wakatambulishana pale, akasema ni Christine. Mchizi naye akajitambulisha. Christine akamwambia nakujua, ulishajitambulisha tangu darasani. Lakini pia Christine akampa ofa, anaweza akamuonyesha mazingira ya shule. Jamaa akamwambia asante, lakini kuna mtu tayari ameshajitolea. Akamwambia oh, kumbe labda wakati mwingine basi.
Sasa upande wa pili kwa kina Jesse na kundi lake huku wakawa wanajadiliana, wanamjadili sana Beni, na wakawa wanasema huyu mwanafunzi anazidisha sana ise, yupo hapa yupo kule, tangu siku ya kwanza alipotia mguu hapa shule wasichana wote wanaanza kumzunguka, wanamzungumzia yeye, kila mtu anataka umakini wake. Na kingine wakamchana Jesse kwamba hata yule msichana ambaye waga unampenda nimeona pia akimtolea sana macho Beni. Umeona the way walivyokuwa wanacheka wakizungumza, ni kama wanajuana siku nyingi, ikiwa wameonana siku ya leo tu. Na kingine pia nilimuona akiongea na kocha wa michezo, nadhani anataka kujiunga na timu ya mpira wa miguu. Wakawa wanajadili mfano akajiunga na timu yetu kisha akaanza kufunga magoli, kila msichana atakuwa anasema Beni Beni. Sasa wakati wanaongea vile, Beni alikuwa anakatiza pale, Koredi akamkinga kifua, na kingine pale pale wakaanza kumtisha, wakamwambia wewe ndo mwanafunzi mgeni si ndio? Mchizi akajibu akiwa anatabasamu, mimi ndiye mwanafunzi mgeni. Jesse akamuuliza, ukituangalia sote hapa ni nani anayetabasamu mbele yako? Unajifanya sana kuwa mtu ambaye umefika hivi karibuni na kuchukua sifa zote. Jamaa akamwambia mimi ninachofanya ni kumaindi biashara zangu tu. Wakamwambia hilo ndo tatizo sasa, kumaindi biashara zako ndo tatizo kubwa kwenye hii shule. Unavyomaindi biashara zako kila mtu anaweka attention yote kwako. Jesse akasogea kwa karibu kwanza, kama mkwara tu pale. Unatakiwa kuelewa kabla hujafika hapa kulikuwa na watu na waliokuwa na umuhimu sana zaidi yako. Sikiliza kijana, inabidi uliheshimu taji kabla ya kulivaa. Mchizi akauliza, umakini ninaopata hivi karibuni ndio unaowapa wivu nyie? Nyote mnasema nipunguze kujionyesha au mnataka nijifiche darasani kwamba kila mtu asinione? Nisijieleze kwa watu, nisipate kujuana na watu ikiwa mimi ni mwanafunzi mgeni tu hapa. Nimeshakutana na watu kama nyinyi mara kibao tu, na kingine mara zote huwaga siwaogopi. Najua jinsi ya kuwahendo watu kama nyinyi, hamniogopeshi hata kidogo. Jesse akamwambia, babangu mara zote huwaga anasema usikimbilie sehemu ambayo umeingia hivi karibuni. Beni naye akamjibu, babangu pia aliniambia kama unaweza kutembea huhitaji ruhusa ili kukimbia. Angalia, sijafanya kosa lolote lile. Kwa hiyo kama mna matatizo yenu jitahidini kuyatatua wenyewe, na tafadhali sana, wakati mwingine mkijaribu kunitisha jitahidini basi kuongea kwa mpangilio ili angalau huyo mtu mnayemtisha aogope. Kisha baada ya hapo akamgusa shavu kwa dharau vile na akaondoka zake. Jesse akabaki anajiuliza, hivi amenigusa usoni? Anajaribu kuonekana mgumu, hata kutetemeka hajatetemeka. Haya bana, leo Celine na Beni wakawa wamekutana tena, na Celine akawa anamuonyesha mazingira ya shule, akawa anamuonyesha ni wapi ataweza kununua vitu, na kingine akawa anamuonyesha mazingira mengine mengine hapo shuleni. Lakini pia akampa kadi ya mwaliko wa kuja kwenye birthday party yake. Sasa wakati kampa ule mwaliko, Jesse alikuwa akatokea pale. Beni ikambidi awapishe pale. Alipoondoka akamuuliza, usiniambie umemwalika huyu jamaa kwenye birthday party yako? Akasema ndiyo, ni rafiki yake, kwa hiyo hamna tatizo kumwalika. Akamwambia ni sawa, hii ni party yako, siwezi kuingilia popote pale. Naye akamwambia najua unajali sana kuhusu mimi, lakini huyu jamaa ana madhara, hawezi kunidhuru, hawezi kuniumiza, kwa hiyo ndio maana nimeona nimwalike. Akambembeleza bembeleza Jesse pale, mwisho akatulia. Mchizi akapoa kabisa. Sasa wakati Beni anarudi darasani huku akakutana tena na Christine. Kumbuka Christine huwaga anampenda sana Beni. Akamwambia kama hatojali anaweza kawa anamfundisha fundisha math kidogo kwa sababu ipo vizuri sana kwenye hilo somo. Mchizi akamwambia hata mimi nipo vizuri, kwa hiyo asante sana kwa msaada wako. Christine akamuuliza kwa nini kila mara huwa anamtupia chini? Akijaribu kumleta huko anamtupia chini. Jamaa akamuuliza kwani kuna nini ambacho kinaendelea baina yao? Yeye akikataa ofa zake au akizikubali kuna ubaya gani hapo? Christine akaangalia huko na huko kisha akamvuta karibu. Akamwambia ukweli ni kwamba anampenda, ndio maana anajaribu sana kujisogeza karibu yake. Jamaa akamwambia hapana, nisikilize Christine, mimi tayari jicho langu lipo kwa mtu mwingine, wala jicho langu halipo kwako kabisa. Christine akataka kulazimisha mambo, mchizi akaondoka. Lakini Christine alichukia kishenzi, unaambiwa. Kila akijaribu kujisogeza kwa Beni, Beni anamkwepa tu. Upande wa pili Beni akiwa nyumbani alikuwa anaongea na babake ambaye yupo Marekani. Walikuwa wanapiga story mbili tatu na nini, na kingine akaanza kumwelekeza mazingira ya shule mpya. Akamwambia pia akashaanza kupata marafiki. Akamwelezea kuhusu Celine na nini pale. Mzee akamwambia kwa jinsi unavyomuelezea ni dhahiri naona kabisa umempenda. Mchizi akajibu sio kwamba akampenda kihivyo, lakini pia akamwalika kwenye birthday party yake na ana uhakika atakwenda hivi karibuni. Mzee akamuuliza una uhakika unahitaji kwenda? Jamaa akajibu ndiyo, ana uhakika anahitaji kwenda kwenye hiyo party. Kweli bana, siku ya birthday party ya Celine ikafika. Akawa anapigwa makeup pale na nini, Ruby anasimamia makeup nzima. Mara pale pale bi mkubwa akatokea. Akamwambia Ruby kuna wageni tayari wameshaanza kuingia, kwa hiyo shuke kule chini aende akaanze kupokea wageni. Ruby akapisha, bi mkubwa akabaki akisimamia makeup ya binti yake hapo. Maeneo ya huku wageni kweli washaanza kufika, wanafunzi karibu wote washafika hapo. Afu washikaji pia wametupia bamba kali kishenzi. Pale pale akatokea Beni, na uwezi amini katupia kodi za Kimarekani kabisa. Mchizi kawaka kinoma naambiwa. Baada ya kuingia pale wakampokea vizuri na nini, akamsalimia mshikaji wake mmoja hivi, kisha baada ya hapo akawa anazipanda ngazi.
Baada ya kuzipanda ngazi pale, Jesse, Koredi na kundi lake walimuona akiwa anazipanda. Kwa hiyo taratibu sana wakaanza kumfuata kule. Jesse akamfuata akamwambia, nisikilize mshikaji wangu, hii ni birthday party na sio shindano la fashion. Kwa nini unavaa kupitiliza? Jamani akawajibu, mimi sijavaa kupitiliza, ila nyinyi ndio unaona mmevaa kupitiliza. Hizi ni nguo zangu za kawaida tu. Beni si mtoto wa kishua bana, kwa hiyo ndio maana washikaji wanaona labda huyu jamaa kavaa kupitiliza. Jesse akamwambia, angalia mdomo wako, maana kama unavyoona haya si mazingira ya shule, hakuna sheria zinazotuguide hapa. Lakini Celine alitupa maagizo kwamba mama yake hataki vurugu nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa nakostiri kwa muda tu, tukija kutoka nje ya mazingira ya shule nitakuja nikupige wala utoamini. Beni akawa anashangaa pale, na kingine akamwambia, sijui ni kwa nini mara zote huwaga mnataka kuanzisha ugomvi na mimi, lakini tafadhali sina muda wa hayo sasa hivi. Hapa nimekuja kwa ajili ya Celine tu, kwa hiyo tulieni mniache na mambo yangu. Washikaji zake na Jesse wakawa wanampampo sana Jesse, kwa nini asianze kumpiga huyu jamaa, maana anakuelekea dharau zimemzidi. Jesse akajibu anaheshimu maamuzi ya Celine, kwa hiyo hawezi kabisa kuivuruga sherehe yake kwa kupigana. Hili analivungia kwa leo. Beni akamgusa kama kawaida shavu kisha akamwambia, jitahidi sana kufanya kinachokufurahisha kijana, hautakuwa na bahati mbaya kila siku, najua hivyo eh. Baada pale akaondoka zake. Jamaa akabaki anasema kanigusa tena uso wangu kwa mara ya pili. Walivyorudi chini, Celine pia akawa anaingia pale, wakaanza kumwimbia happy birthday na nini. Baada ya hapo wakagawana wine cheers nyingi. Sasa Jesse alikuwa anajaribu sana kugonga cheers na Celine kule, lakini Celine muda wote alionekana attention yake yote kaiweka kwa Beni. Zaidi sana kamsahau Jesse ambaye ni rafiki yake wa zamani. Sasa hivi kaanza kudili na huyu mchizi ambaye ni mgeni, kaja majuzi tu kwenye shule yao. Hili likawa linamuuma. Mbali ya hivyo, Jesse alipanga leo kwenye birthday party ya Celine atafunguka hisia zake kwake. Washikaji zake wakawa wanampampu pale na nini, aende akamwambia ukweli kwamba anampenda. Jamaa akawa anamwambia sio wakati huu, amuoni kama yupo na mshikaji mwingine pale. Wakamwambia nenda mzee ukafunguke saizi. Mchizi akaona fresh atakwenda kumwambia hisia zake, kwa kuwa leo ndo alipanga kwenda kumwambia. Lakini kabla hajaenda kumwambia pale, Ben na Celine wakasimama wakaanza kudansi. Alafu mchizi nafasi aliitaka kwa muda sana, leo Ben kaipata kirahisi kabisa. Jesse uvumilivu ulimshinda, mwisho akaondoka kwenye pati na marafiki zake, maana hii ilikuwa inamkera kishenzi. Mtu kaja juzi tu kashabeba attention yake yote. Siku inayofuatia shuleni, Jesse alikuwa yupo zake busy na michezo ya kawaida skuli pale. Celine akamfuata akamwambia, nimegundua kwenye pati ya jana uliondoka kabla haijakwisha. Mchizi akamwambia si tatizo, wala hata usijali kuhusu hayo. Akamwambia angalia, ninauthamini sana urafiki wetu, nachukia unapokuwa na hasira, nisamee popote pale ambapo nilikukera. Jamaa akamwambia, jana kila mara nilipojaribu kutafuta attention yako hukuwa unanipa kabisa hiyo attention, muda wote ulikuwa busy na watu wengine na nini. Celine akaomba samahani, akamwambia naomba msamehe. Basi mchizi akamsamehe pale na nini, si unakumbuka pia uoga anampenda sana, kwa hiyo huwa anafanya chochote kile ambacho Celine anakitaka. Basi baada ya pale wakakumbatiana washikaji hawa, mwisho wakaondoka kuelekea darasani. Mida kidogo hivi baada ya kuingia darasani, Jesse alienda mletea Celine ice cream. Akamletea akamwambia ni zawadi yake. Huwaga ni desturi ya Jesse kila siku huwa anamletea Celine zawadi. Sasa baada ya kumletea pale akarudi nyuma kule. Ruby akamwaga Celine akasema kuna sehemu anaenda mara moja. Alivyoondoka pale akaingia Beni. Kisha akawa anamsifia na nini, pati yake ya jana ilikuwa nzuri pale. Celine akamkaribisha akamwambia wanaweza kula ice cream kwa pamoja. Jamaa akamwambia pana, wala hata sihitaji. Lakini Celine akamforce akamwambia unaweza kutumia, wala hakuna ubaya wowote ule. Basi baada ya jamaa kuona amefosiwa sana ikambidi akubali tu. Akaanza kula naye ice cream pale. Jesse kitu ilimuuma kishenzi. Yaani zawadi kainunua yeye, alafu kuna boy mwingine anakuja kula na Celine eti. Yaani ilimkata kishenzi. Huwezi amini kina Koredi ulimweka chini wakawa wanamsema pale, wanamwambia itawezekanaje ununue zawadi halafu uliyemnunulia zawadi ile na mwanaume mwingine. Jamaa akawa anasema amejifunza katika hili, hatomnunulia Celine zawadi yoyote ile. Na kingine hawezi kuwa anafanya hivyo, yani amnunulie vizawadi alafu boy mwingine aje kutumia. Wakamwambia tunakujua bana wewe. Leo unasema hivyo, kesho kama kawaida unaleta zawadi. Watu huwa tunajifunza kwa makosa, na mimi nimekosea mara ya kwanza, siwezi kurudia kosa. Sasa kabla hata hajamaliza kuongea pale, Celine akaja. Anasema kaishiwa hela, anaomba kama mchizi ana hela kidogo msaidie. Jesse kwa kutaka kuonekana gentleman akatoa hela kisha akampa Celine. Washikaji zake wakaanza kumwambia unaona sasa, mara hii ulisema utomletea zawadi yoyote ile Celine. Akamwambia anajaribu kuwa gentleman bana. Koredi anasema ubaya ni kwamba ile ice cream ambayo demu wako kaenda kula na boy mwingine, nilikuomba mara kibao sana unipe. Ukawa unaniambia mara wao ni ya Celine, ni ya Celine. Unaona sasa kaja kula na mwanaume mwingine huko. Leo ni siku nyingine na uweze mni Benjamin aliandikishwa kwenye timu ya shule kabisa. Wakawa wanacheza pale, wameweka upinzani baina ya timu mbili, timu ya kina Jesse na timu ya kina Beni. Beni akawa akifunga goli wasichana wote Beni, Beni. Si unakumbuka huwa wanamkubali sana. Kwa hiyo wakawa wanashangilia sana jina lake. Na mimi nilikuwa nashabikia upande wa kina Jesse, lakini kina Jesse wenyewe wamezubaa wanaanguka hovyo uwanjani. Beni akawa anaitumia nafasi kuwatundika magoli mengi kinoma, na kila akifunga kila mtu anashabikia jina lake Beni, Beni. Sasa walipomaliza mpira, Koredi akamfuata Jesse. Akamwambia sisi kujua jamaa anajua kucheza mpira kama hivi. Huenda labda ni mtoto wa Cristiano Ronaldo nini.
Jesse akasema nyie tulieni, nina mpango mwingine mbaya zaidi kwenye mechi inayofuatia. Kweli bana, kwenye mechi inayofuatia kila Beni akishika mpira, Jesse anakuja anaingia kwenye miguu yake. Akashika mpira mara ya pili kama kawaida, Jesse akaja akamvamia kwenye miguu yake. Beni akaona inazidi sasa, akamvaa Jesse pale pale akaanza kumtundika mangumi. Wakaamua wagomvi wao na nini, lakini Celine alichukia kidogo. Kwa nini ampige rafiki yake? Ndio baadaye Beni akawa anamuomba samani, akamwambia usiniambie kwamba umenuna. Akamwambia ndio, wewe unawezaje kuanzisha ugomvi na Jesse? Na story ninazosikia sikia eti mmepigana kwa ajili yangu. Beni akamwambia hapana, ila ndo alianza ugomvi, ndio maana nami nikaamua kuendeleza ugomvi huo. Celine akamwambia kama unataka amani ni lazima uende kwa Jesse ukamwombe samani. Jamaa akasema mimi niende kwa Jesse nikamwombe samani ikiwa yeye ndo alianza ugomvi? Celine akajibu hapana, wewe ndio ulianza kumpiga, kwa hiyo kama unahitaji amani nenda kamwombe samani. Mchizi akajifikiria pale, akamuuliza unaenda kuomba samani au sio? Jamaa ikambidi akubali tu kwenda kuomba samani kwa makosa ambayo hajayafanya. Wakafika wakamkuta Jesse yupo na kundi lake huku wanapiga story mbili tatu pale na nini. Beni akamwambia Jesse, naomba unisamehe kwa wakati uliopita, sikuwa nimetarajia kabisa kupigana na wewe. Huyu mmoja kati ya marafiki zake na Jesse akamwambia kwamba unawezaje kuomba samani ukiwa umesimama? Hujui sheria kuomba samani ni kupiga magoti. Beni akawaza, akamcheki Jesse, akamcheki na Celia, akaona bora tu akubali, maana wote walikuwa wamemsimamia hapo. Akapiga magoti na akamwambia naomba samani sana kwa wakati uliopita, sijui ni kwa nini mara zote waga tuna ugomvi, lakini tusahau yote ya nyuma, tuanze upya kama washikaji. Jesse akajisikilizia pale, lakini kwa kuwa Celine alikuwa karibu akamwambia tupo sawa. Yani kiufupi ni kwamba akamsamehe. Mpaka washikaji zake wakashangaa, mzee unamsamehe vipi kirahisi kama hivyo? Haya bana, leo kama shule walikuwa wanabashi, wanakwenda kutembelea sehemu za vivutio na nini, wakaingia kwenye gari pale, safari ikaanza. Walipofika sehemu husika wakapewa maelekezo na guide ambao watakuwa wanawaongoza hapo, kisha wakaingia kufanya utalii wa ndani. Baada ya kuingia kule, muda mwingi sana Celine alionekana kuwa na Beni. Jesse alijaribu sana kujipenyeza, lakini Celine hakumpa kabisa nafasi. Yeye muda wake mwingi aliutenga kwa Beni. Kijana kaja juzi kapewa tension kubwa kuliko kijana wa zamani. Mida kidogo baada ya kufika sehemu za utalii huko, kila mtu akawa kujipumzisha kivyake. Celine akamfuata Ruby pale, akawa anamuuliza kama una wapi Beni, kamtafuta kila kona hajamuona. Ruby akamwambia alimuona muda mchache na alimsikia akiongea na baba yake, kwa hiyo huenda wanaongea na baba yake huko. Lakini Ruby akamuuliza Celine, wewe na huyu jamaa vipi? Ni kama naona kuna ukaribu zaidi kati yenu. Celine akamjibu hapana bana, ukaribu wao ni urafiki pekee. Akamwambia acha kujifanya kama unielewi basi, unajua kabisa ukaribu wenu si wa kawaida. Celine akajichekesha na kisha akamwambia hapana bwana, lakini usiku wa jana alikuwa kwenye simu. Akamuuliza kwenye simu kiliendelea nini huko. Wakati anaongea pale, Jesse alikuwa anasikilizia maongezi yao kwa mbali tu, na kingine akaona huyu jamaa kashapata attention kubwa sana ya Celine. Celine anadai kwamba usiku wa jana Beni alimpigia simu na akaomba wawe wapenzi. Ruby akamuuliza ehe, ukasemaje hapo? Celine akasema alikuwa anawaza sana kuhusu hilo, lakini bado hajasema jibu lolote lile. Ruby akamwambia najua tu utakwenda kumwambia ndio, na kingine huwezi kabisa kunificha mimi, yule jamaa anaonekana wazi anakupenda. Akajibu ndio, lakini hata hivyo ni mtu mzuri, sio mtu mbaya, ni mtu simple. Celine hakutoa jibu la moja kwa moja kama kweli anampenda Beni au vipi, lakini upande mwingine Jesse huwaga anampenda sana Celine, ndio maana huwaga anajituma kutoa vizawadi, anajituma kumtumia viujumbe vizuri asubuhi, alafu eti leo Celine kashaanza kutoka na mtu mwingine. Baada ya Jesse kusikia vile, hakujua kama Celine anampenda Beni kweli, ila alitoka pale na akamnyokia Beni huko. Beni alikuwa anajaribu kuongea na baba yake na kidogo mtandao ulikuwa unasumbua kutokana na mazingira pia waliopo. Jesse akamwambia unajua kwamba mti mdogo huo unakuwa haraka sana, lakini huvunjika na upepo unapovuma. Jesse akamwambia umeanza tena na mimi. Akamjibu ndio, nimeanza tena na wewe. Akamuuliza kimeharibika nini tena wakati huu? Akamwambia kila kitu kiliharibika tangu muda ule ulipokanyagisha mguu wako hapa kwenye shule yetu. Jamaa akamuuliza nini kinaendelea? Nilidhani tupo sawa na kingine tulishasuluhishana magomvi yetu. Shida yako na mimi ni ipi tena? Jesse akamchana wazi kwamba anamchukia sana na kingine anahitaji aondoke kabisa kwenye shule yao. Umekuwa ukiniibia mwanga wangu kila siku, sijafurahia tangu umetia mguu wako kwenye shule letu. Na kingine unafikiri wewe ni bora zaidi kuliko mimi kwenye mpira wa miguu? Akamwambia oh come on bana, usifikie huko mwanangu, sote tunajua kwamba mimi ni bora kuliko wewe, kila mtu anajua hivyo. Na kingine hata marafiki zako wadogo, panya zako wadogo wanajua kwamba mimi ni bora zaidi yako. Jesse akamuuliza je, unataka kuthibitisha hilo? Beni akamwambia ndiyo, yupo tayari kuthibitisha hilo. Jesse akamkamata akaanza kumpiga mangumi pale. Angalia nao marafiki zake Jesse wasivyokuwa na akili, wao ndo mara zote waga wanamchochea sana Jesse. Badala ya kumwamua kwenye ugomvi, na wenyewe wakaunga wakaanza kumpiga Beni akiwa pale chini. Akatoka mwanafunzi mmoja rafiki yake na Beni akawa anamtafuta mwalimu. Akafika akawauliza Ruby na Celine, je, umemwona wapi teacher? Wakamwelekeza yupo nyuma huko. Na kingine wakamuuliza Mbona una wasiwasi kama hivyo? Akasema Ben na Jesse wanapigana kule. Celine baada ya kusikia vile akatoka mbio kwenda kuamua ugomvi husika. Sasa amefika pale, kabla hajaamua ugomvi hivi, Jesse akamtundika akamuunganisha na ngumi bila ya kumuona pale. Na uwezi amini pale pale Celine akazima. Wakabaki wanajiuliza wamefanya nini. Teacher akawakusanya wote na akawaambia inawezekana vipi kila siku waanze kupigana. Akawapa maonyo akasema ili jambo lisirudie tena wakati mwingine. Vipi kama wangemuua kabisa Celine? Jesse akasema lakini yupo sawa. Akamwambia kuwa sawa haimaanishi kuwa mlichokifanya ni kizuri. Ni lazima kila mmoja akaadhibiwe kwa makosa yake. Hii kesi ni lazima imfikie principal. Akawatawanyisha kila mmoja aondoke pale. Jesse akabaki. Akamwambia nisikilize mwalimu, mimi tayari na makosa mengi sana kwa principal. Ukienda kuongeza na hili kosa inaweza ikapelekea mimi nikafukuzwa shule kabisa. Kwa hiyo naomba unisaidie kuimezea hii kesi, nitakupa kiasi kidogo cha hela. Teacher akamwambia unahisi unaweza ukaninunua mimi? Mimi ni mwanaume wa maamuzi bana, siwezi kununuliwa na vipesa vya mtoto mdogo kama wewe. Mchizi akamtajia dau nono sana la hela. Teacher akajifikiria hata kama ni mwanaume wa maamuzi, lakini kwenye suala la maokoto akaanza kumtajia akaunti namba yake pale. Jamaa mara moja akaiandika kwa ajili ya kuweka rushwa yake huko. Siku inayofuatia Celine akiwa skuli pale, kuna mwanafunzi mmoja akamfuata na kingine akamwambia Beni si ambaye alianzisha ugomvi. Akamwambia una uhakika gani kusema hivyo? Akamwambia Jesse na wenzake ndio walioanzisha ugomvi, na kingine Beni alishindwa kupigana nao kutokana walikuwa wengi kinamba, kwa hiyo wakajikuta wamemzidi zaidi Beni. Hapo ndo Celine akajua aha, kumbe kwa hiyo Jesse ndio itakuwa alianzisha ugomvi. Yeye muda wote alikuwa kashamnunia Beni tayari. Kwa hiyo akatoka pale kumfuata Jesse alipo huko. Jesse alikuwa yupo na marafiki zake wanapongezana pale na nini, wanasema Beni atakuwa anapitia maumivu mazito sana kwa alipo. Jamaa akamwambia haijafika mwisho, badala yake huu ni mwanzo tu, yani lazima ngumi zichapwe za kuzidi. Na marafiki zake huwezi amini walikuwa wanamsupport katika kila kitu, kuanzisha ugomvi, kufanya uhalifu, kote walikuwa wanamsupport. Pale pale akiwa na kundi lake akamtokea Celine. Na Celine akamwambia nimejua ukweli wote. Kwa hiyo kumbe ni wewe ndio ulikuwa ukitafuta kuanzisha ugomvi na Beni mara zote. Jamaa akamwambia unamaanisha nini? Yeye ndio alianzisha ugomvi. Akamwambia sasa hivi nimejua ukweli wote ule. Unaweza kuniambia sababu ya wewe kuanzisha ugomvi kila siku? Jamaa akamwambia unataka kujua sababu eh? Akamwambia siku zote huaga nampenda sana na anachukia kuona kuna mtu mwingine anaweka karibu naye zaidi ilivyokuwa kwake. Celine akamuuliza kwa nini ukusema siku zote hizo? Akamwambia nilijaribu kukuambia lakini niliogopa kwamba urafiki wetu utaishia mwisho. Akamwambia uliogopa lakini niwe muwazi tu kwako. Kwa kuwa uliogopa kila kitu kingefika mwisho, na mimi kuanzia leo urafiki wangu na wewe umekwisha. Yaani tusiwahi tena kujuana. Leo tumemalizana. Na ukimgusa tena Beni, hutokabiliana naye peke yake tu, bali utakuja kukabiliana na mimi pia. Na hii inawahusu na nyinyi nyote hapa ambao huaga mnamshauri Jesse ujinga kila siku. Mkija kuendelea tena, hii kesi itafikia pabaya. Baada ya pale Celine akaondoka. Lakini Jesse ana marafiki wabaya, washikaji zake huaga wanamsaliti pale anapotokea mabaya, na wao ndio wa kwanza kumshauri kufanya mambo mabaya, kuanzisha ugomvi sijui na nini, alafu balaa likitokea wao wanamkwepa. Baada ya muda kidogo hivi tunamuona Beni akiwa kalala chini. Inaonekana kama kuna mtu kampiga na kazidiwa mpaka kaanguka chini hapo. Wakaja wanafunzi wengine pale wakaanza kupiga kelele, msaada uje kwa ajili ya Beni kusaidiwa. Baada ya pale afisa wa polisi wakafika shuleni na wakamuita Jesse mpaka pale. Principal akamwambia Jesse, huyu ni afisa wa polisi anaitwa Afisa Jona, afisa atakayesimamia kesi ya Benjamin. Ningependa kukuuliza maswali machache mbele ya polisi na mbele ya mama yako hapa. Ulikuwa wapi kabla Beni hajapatikana? Akajibu nilikuwa darasani. Je, kuna mtu yeyote anajua kwamba ulikuwa darasani? Akajibu ndiyo, marafiki zangu wanajua. Marafiki zako ambao mliungana na kumpiga Beni. Tumefanya uchunguzi wetu na tumegundua kwamba wewe na Benjamin mmekuwa na migogoro hivi karibuni. Kwa hiyo Jesse, nahitaji uwe mkweli tu sasa hivi kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ulimwona wapi Benjamin baada ya kuja shuleni siku ya leo? Jesse akajibu hajamuona Benjamin popote pale, na kingine hawajakutana kabisa siku ya leo. Lakini uchunguzi wetu unasema tofauti, kila mtu anakunyoshia kidole wewe tu, na hii imenifanya nisiwe na chaguo jingine zaidi ya kukukabidhi kwa afisa wa polisi. Jamaa akawa anasema mimi sio mhalifu, na kingine bi mkubwa pale akawa anamtetea kijana wake. Anasema kijana wake ni mwanafunzi wa kawaida tu, hawezi kumdhuru mtu kufikia kiasi kikubwa kama hicho. Tukirudi hospitali huko, Beni anapatiwa matibabu na hali yake bado ni mbaya sana mpaka sasa hivi. Mama yake mzazi alikuwa pale na pia Celine pamoja na Ruby walikuwa pale kwa ajili ya kumfariji mama mzazi wa Beni. Kwa wakati huu ambao Beni alikuwa hospitali, pia Jesse alikuwa kituo cha polisi na kila mtu alikuwa anaamini Jesse ndo kahusika kumpiga Beni. Mpaka Celine alikuwa anaamini kabisa hivyo, na akahisi labda baada ya kwenda kumwambia umevunja urafiki baina yao ndipo hasira zilipompanda na kwenda kumpiga Beni. Kwa hiyo wote imani zao zilikuwa mbaya juu ya Jesse. Hapa ni Jesse mwenyewe azinduke ili aseme ukweli wote ule. Je, ni nani ambaye alimshambulia? Na kingine inaweza ikawa kweli Jesse ndo akamshambulia, maana hana uadui na mtu mwingine yeyote yule. Mama wa Beni leo akapigiwa simu na mume wake ambaye yupo zake Marekani huko, na akamuuliza kijana wangu hali yake inaendelea vipi? Bi mkubwa akasema hali ni ile ile, lakini ana Mungu hivi karibuni kijana wao atazinduka tu. Mzee akawa anasema anajihisi vibaya sana kwa wakati huu, anajihisi kama hawezi kumsaidia kijana wake, na kingine anapendekeza wamhamishe hospitali, wampeleke kwenye hospitali nyingine hata za nje huko, ili kijana wake apatiwe matibabu mapema. Mama akamwambia hakuna haja yoyote hayo, madaktari wamethibitisha kwamba hivi karibuni atakwenda kuzinduka. Mzee kwenye simu akawa anasema huyo kijana ambaye kahusika na hayo, nimezisikia habari zake nyingi sana. Beni amekuwa akinisimulia mengi sana kuhusu yeye na nitahakikisha naozea gerezani. Basi baada ya pale wakaagana, mzee akamwagiza mke wake kama itatokea mabadiliko yoyote yale basi hakikisha anampigia simu. Mama aliporudi ndani huko, Beni akawa kazinduka pia. Mama akawa anamuuliza unajisikiaje, na kingine akawa anamuuliza je, bado hali yake ni mbaya? Beni akajibu hapana, kidogo ameanza kujisikia vizuri. Mama akamwambia Jesse sasa hivi ipo kituo cha polisi kwa makosa ambayo kayafanya, lakini jamaa akamwambia sio Jesse aliyemfanyia hivi. Mama akashangaa, unamaanisha nini sio Jesse aliyekufanyia hivi? Na kama sio yeye ni nani ndo kafanya hivyo? Beni akaanza kusimulia bana, anasema hiyo siku alikuwa anatoka darasani akamkuta Christine akiwa analia peke yake. Alipojaribu kumuuliza shida nini, Christine alianza kulalamika kunaga mwanaume anayempenda wala nini, leo kampenda Beni, Beni naye anamkwepa kwepa, kila akijaribu kumwambia hisia zake Beni hamtaki kabisa, kwa kuwa tayari kashampenda Celine. Na Beni alimwambia wazi kwamba kama ni marafiki ndio wanaweza kuwa marafiki, lakini level nyingine zaidi ya hapo hawawezi kabisa kuingia. Ndipo Christine alipoanza kuongea maneno mabaya, na kwa kuwa Beni pia uwaga sio mnyonge, akamwambia najua unaongea yote hayo kwa sababu umenikosa, usije ukaongea mabaya kwa kitu ambacho umekikosa. Kwa hiyo akawa anaondoka zake pale, Christine akampushi mchizi akaanguka kwenye ngazi, mwisho wa siku akazima chini hapo. Ndio story nzima ikawa inasimuliwa kwa principal hapa na mbele ya afisa wa polisi pia. Christine akawa anasema ilikuwa ni bahati mbaya, wala kukusudia kabisa kufanya hayo. Principal akamwambia kama ulijua ni bahati mbaya, kwa nini usingekuja kuripoti mara tu alipodondoka, ukamwacha akaendelea kuvuja damu pale? Hivi unajua madaktari wanasema kwamba kama asingefika hospitali kwa wakati, kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kumpoteza Beni. Ukaruhusu mpaka Jesse akakamatwa akaenda kituo cha polisi kwa siku kadhaa. Jesse ametumikia kesi ambayo haimuhusu kabisa. Kwa hiyo tuna chaguo zaidi ya kukuacha uende na huyo afisa wa polisi kwa ajili ya kwenda kujibu kesi yako mbele zaidi. Christine aliomba sana pale kwamba ilikuwa ni makosa iliyotokea kwa bahati mbaya, lakini tatizo ni kwamba hakusema. Na kingine akaruhusu Jesse akakamatwa akaenda kutumikia adhabu ambayo haimuhusu kabisa. Hilo ndilo moja kati ya kosa kubwa alilolifanya. Kwa hiyo polisi akaongozana na Christine kwenda kituo cha polisi. Siku inayofuatia Jesse akiwa zake mazingira ya shule pale, wakaja marafiki zake, lakini hawamuhimu mchizi akawa anawaona maadui kabisa. Na kingine akawachana wazi tu kwamba wao ndio uwaga wanampampa wafanye mabaya, na baada ya mambo kuvurugika wenyewe wanajitenga mbali. Hakuna hata mmoja aliyekuja kumtetea kwamba Jesse hakuhusika na lile tukio, lakini wote walikuwa kimya kana kwamba ni kweli alihusika na hilo tukio. Hawezi kuwa na aina marafiki ambao wanamtakia mabaya. Kwa hiyo kuanzia leo urafiki wao umekwisha. Wajamaa wakamwambia ni sawa, lakini kama umevunja urafiki na sisi ni lazima utakuwa upande mbaya wa kwetu. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa tunamfanyia Beni au muhimu tutakuwa tunakufanyia wewe. Mchizi akaona fresh, as long as sio marafiki zake tena, hiyo inatosha. Pale pale pia akaja Celine, wakasalimiana pale na nini, na mchizi akamwambia kwamba nilikuwa nataka kusema samani kwa kila kitu ambacho kimetokea, kupigana kwetu na nini, naomba samani kwa yote hayo. Celine pia akamwambia usijali, lakini pia na mimi nimepata muda wa kujifikiria, nimeona napaswa kuomba samani kwako. Sikuwa rafiki mzuri kwako, nikajikuta nimeweka tension kubwa kwa rafiki mgeni zaidi ya kuweka tension kubwa kwa rafiki wa zamani. Wewe nilijikuta na kuweka pembeni kidogo. Kwa hiyo nimejifikiria na ninaomba samani sana kwa hayo yaliyotokea. Mchizi akamwambia sawa, angalau kwa sasa hivi tumeweka tena amani baina yetu. Najua wakati uliopita nilikwambia nilikuwa na hisia juu yako, lakini yote yote yaweke pembeni. Sasa hivi tuhesabu kama sisi ni marafiki tu, kwa sababu siwezi kukubali kukupoteza wewe kama rafiki yangu. Celine naye akasema hawezi kukubali kumpoteza pia. Basi wakaondoka pale, marafiki wawili hao wakiwa wameshaweka amani baina yao. Lakini Celine hajatoa jibu moja kwa Jesse wala kwa Beni kwamba anampenda Beni au anampenda Jesse. Beni alisema anampenda, bado hakumjibu. Jesse pia alisema anampenda na pia kumjibu. Kwa hiyo naona wameamua kuishia kuwa kama marafiki tu, ili kuepusha baadhi ya maugomvi madogo madogo kama hayo na nini, na kingine wasijikuta wametengana forever. Na sasa hivi Jesse kajitambua, kaachana na lile kundi la marafiki wabaya ambao walikuwa wanamshauri kufanya mabaya kila siku na kuweka bifu na wanafunzi wengine na nini. Sasa hivi kaamua kujitambua na kujitenga nao mbali, aamue kuchagua marafiki wapya na marafiki ambao watakuwa kichocheo cha maendeleo yake, sio marafiki ambao watahusika katika kumwangamiza chini kama ilivyokuwa kwa marafiki zake wa zamani. E bana, na hapo ndo tunakuwa mwisho wa hii movie inaitwa School Friendship. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Lakini pia mwanafamilia wa Mswahili TV tuna channel yetu ya kule WhatsApp. Link nimeweka kwenye comment hapo, unaweza ukaikliki na ukaenda kuwa mmoja wa ile familia kule. Kuna taarifa nyingi sana ambazo huko hatuwezi kuziweka. Kwa hiyo taarifa muhimu nyingine zote huwaga zinaruka kwenye channel ya WhatsApp. Kwa hiyo click link kwenye comment hapo, nenda kawe mmoja wa ile familia kule. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha.
Clay kwa kazi yako ya